Mtazamaji, kesho ni siku kubwa kwa wakazi wa Kericho katika bunge la seneti ambalo linatarajiwa kujadili hatma ya gavana wao aliyetimuliwa na bunge la Kericho kwa madai kuwa alikuwa ameshindwa kuendesha kaunti hiyo kwa uadilifu. Na kwa sababu hiyo tunawasikiliza huku akisubiri mustakabali wa gavana Mutai ambaye atakuwa akijitetea bungeni hapo kesho.
Huku seneti ikitarajiwa kutoa hatma ya gavana wa Kericho Dr. Eric Mutai, wakazi wa Kericho wametoa hisia tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo.
Naona hapa Kericho tumerudi nyuma sana. Tunataka tufanye hii Kericho ikae kama Meru, yenye ukipeleka gavana kwa Senate labda apeane kitu anarudishwa tena kwa kaunti na kuna shida.
Mambo ya Senate kuchukua mambo ya pesa kushughulikia, kama ile tuliona wakati mmoja kwa Ezekiel Odero, wanachukua kesi ambazo ziko na dhamana ya pesa nyingi na kesi ndogo ndogo wanawachia polisi. Tumekwisha choka na mabwenyenye, kuanzia Senate, kuanzia bunge, kuanzia vitu vyote, taasisi zote.
Gavana amekula pesa ya huko Londiani. Gavana amechukua pesa ya hospitali. Gavana amechukua pesa. Tunauliza wapi EACC wakuje hapa Kericho? Mbona mjafika mwanze kufanya uchunguzi tujue hizi vitu naenda namna gani? Because we might be taking this thing to Senate and we don't know where we are.
Mtu umepewa salary mzuri kabisa, salary mzuri kitu one point. You are given security, you are given those allowances. Alafu hizi pesa zetu ambazo sisi tunasanya kama revenue, bado tena mnakuja kutuibia. Mbona?
Sasa unajua sasa msee ukiiba ni hivyo hivyo. How comes unabuy tissue na 3600, tissue ya 20 bob ati 3600? Hiyo ni scandal gani hata hatujaisikia?
Sasa macho yote yameelekezwa kwenye bunge la seneti iwapo wataidhinisha hoja ya kumwondoa gavana Eric Mutai ama watamwokoa kwa mara ya pili. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.